Kama tumewapotezea muda, tupigieni tu makofi ndio tuendelee, juu hatutamaliza. Asante. Asante sana. Your Excellency, hapa tuko na mtu wa nduthi. Huyu jamaa yeye kazi yake ni kubeba wateja na nduthisken, anatengeneza pesa yake. Bro, unaitwa nani? Unafanyia nduthi wapi? Na unataka kutuambia story ya biashara yako vile imekuwa ikiendelea?
Kwanza ningekubeba mpaka pale, alafu nikanje man. Hustling. Nikubebe. Shika, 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 shika vitu.
Haya, kuja tu, kuja tu, kuja Asla. Kuja. Wacha tu akuje. Ni sawa. Wacha akuje. Haya, sawa. Iko na ngata?
Ai. Unauliza maneno ngata na ngata iko. Cheki, we shika tuende for your safety, vaa hizo tuende na unilipe kutoka hapa hadi pale. Ni do.
Sipandangi nduthi haina doba.
Ati ina doba sasa unataka kusema nini na hadi na pararira man? Yeah? Hebu sikia hiyo. Fanya hivi, hebu panda chap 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 masani ya ngilu, masani ya ngilu. Yeah.
So ni how much?
So moja tu.
Ndakuwekea kwa simu. Nipatie simu yangu Mike.
Ah, sitaki simu man. Mimi nataka Fuliza itafanya ile kitu. Kwani una rada? Fuliza itafanya ile kitu cash.
So, nipatie. Kumbe pia unapitia hiyo kitu ya Fuliza. Huh? Bosi. Twende bro. Twende bosi yangu. Ngoja nivae helmet. Na unajua hii kichwa yangu ni kubwa, mnafahamu, nitafutie helmet kwa soko.
Uko sawa, uko sawa.
Ucheze doba. Tupigieni makofi tafadhali. Tunaendesha pikipiki mbele ya president. Wewe sijui kama mnanielewa nyinyi wewe. Hiyo mnielewi. Bro. Hebu niambie hii biashara. Hii nduthi kwanza ni yako ama ni uko tu mbombogi hapa?
Sasa kuna story buda. Hii senke yangu.
Senke, Your Excellency, ni pikipiki.
Hii senke si yangu. Ni msee ameniajiri. Tukakam in terms. So mi akanipea nduthi nifanye kazi. So mi namkanja pade. Nampea, yani namkanja, nampea, namlipa. Boss usipotee ni lugha ya Nairobi. Sakaja kupeleka na rada hapo. Mpeleke na rada.
Bosi yako rada ni mtu wa Mbogi Genje, usimuone hivi. So kama how much? Kama how much in a day ndio unapelekeanga bosi na wewe umake how much?
It's challenging. Juu utapata mwenye pikipiki anataka 400 shillings. Yeah. Yeye anataka 400 shillings na mimi as a driver lazima ni make up to that 400 ni mjenge. So per day utapata naweza fanya around 1000. 1000 minus 400 ya mwenyewe. Unapata? So that is challenging juu mi siwezi jiendeleza. Naendeleza mwenye pikipiki. Unapata? 1000 ukipatia mwenyewe 400 unabaki na 600. Hiyo haikunywi maji. Unapata? Na ikojolewi. Inapatiwa mafuta. So lazima upump ndani uweke mafuta. Niambie uniweke mafuta ya 300. 300 na ya mwenyewe 400. Niko na hiyo ni 700 minus 1000 nimebaki na ngapi? Jo, niko na mama anadai kukula, anadai kusongwa, mimi nadai kukula. Unapata? It's challenging. Unafika jioni umeenda kwa nyumba hauna do. Ukiambia mama nimetoka kazi, anakuambia iko wapi do ya maziwa, unamwambia sina. Nimefanya all the things, nimekata savings ya nyumba, hauna do. Unakuta hata anaweza kuacha juu haileti Pesa nikiwa na ya mtu. Unapata?
Waziri wetu tafadhali wa watu wa bodaboda, hii story hata kama najifanya kuielewa, njoo tafadhali usikie hii story ya huyu jamaa wetu. How much is a motorcycle right now? Ukichukua loan unataka kubuy nduthi. Makofi ya waziri tafadhali. Karibu bosi. So hebu explainia boss juu ako hapa vile anaweza tengeneza hii system yetu ya bike, especially kama sasa akisupport kidogo usupportiwe na bike, how much una need na una need capital ya how much ujistart.
Hii pikipiki, by the way, mimi nimelike hii pikipiki. Mheshimiwa Minister, this is a TVS bike. Sasa hii pikipiki zimepanda, it's around 160,000. 160, 170. A clean bike 170,000 a TVS. Unajua hii ni bike ya town. Kuna zile za ushago Ranger, zile za mzigo, lakini hii ni bike ya town juu I'm based hapa town Nairobi County.
Wewe una operate kutoka wapi?
Umoja Nairobi.
Na unavaa helmet?
Helmet ziko mbili, iko hii na customer ako nayo, reflector, everything for safety.
Uko na insurance? Uko na insurance? Kabisa kabisa. Okay.
Yes.
Sasa sisi tumekaa pale na beshte yangu anaitwa Kimani Ichung'wah. Tukasema tutashikana pamoja tukusaidie ukuwe na bike. Si namna hiyo? Sasa mimi natoa shilingi 100,000 na Kimani Ichung'wah anatoka 100,000. Alafu wewe sasa usukume hiyo bike. Namna hiyo? Basi tuendelee namna hiyo. Asante sana. Wewe mwenyewe ukuwe na yako, lakini ukifika huko na upate hustler mwingine anataka kusaidiwa, lazima ushikane pamoja umsaidie. Si namna hiyo? Ndio mwingine uliona ule mwenye aliimba alisema kuhustle pamoja na marafiki. So unafaa ukae pamoja na marafiki. Asante sana.
Asante sana. Tumpigeni makofi tafadhali huyu hustler tafadhali. So ako na bike amepatiwa 200,000.
Na pia achukue mpaka insurance, mpaka personal accident cover yake na ya abiria.
Asanteni sana viongozi, mbarikiwe man. Miaka 5 tunawadai, miaka kinde tunawadai. Asanteni Kenya Kwanza government. Sasa niko na bike man, sasa nitaringa. Nitakamko hizi maofisi zenu ni wagotee Murkomen, na kamko ofisi yako na bike yangu nikugotee. Asanteni sana wa Kenya, mahasla jo wase, alafu kitu moja tu naweza waaji wa Kenya, msidharau watu wa nduthi. Sisi ni wa maana sana, tunasaidia hii economy, tunasaidia vile mtaishi, si ndio tunawapeleka, na jusini wase wa nduthi tunawapenda, na nyinyi mtupende na mtu promote ama aje mahasla. Asanteni sana, asanteni, asanteni.
Asante Atla, nipe hii nikuwekea ama unatakaje?
Sasa ukiniwekea na niko na mfuko man, siwezi. Hii ni straight kwa nduthi saa hii, hakuna kitu ingine.
So tuko na CEO hapa wa CPF anataka kukuongezea maneno, wacha akuambie.
Habari yako bwana?
Mzuri sana kiongozi.
Mimi nachunga mahustler. Mimi ni administrator wa pension yenu ya hustlers, na ofisi yangu hapa El Salasia. Utakuja hapo na marafiki zako kama 10, nitawalipia patia insurance ya manduthi 10. Okay? Na wewe pia kila mtu nitawekea kila mtu 50,000 mshare, ama no, 100,000 muweke pensioni yenu ya hustler, si ndio?
Naam.
Kila mtu anapata ngapi? 10.
10. We will share among 10 of us.
We'll share among 10 of you. Umekubali?
Yes.
Asante.
Kuje lini?
Kesho asubuhi ofisi yangu nitaita ofisa wangu hapa uje tuone.
Haya, asante sana.
Asante sana. Thank you so much. Tumpigieni makofi bwana CEO wetu. Congratulations bro, all the best. Kitu ndakwambia ni sisi watu wa nduthi tukipata fund, maybe tukianza kukopa, kama sasa ukikopa punch, Ujanja itakuwa ukiendelea kulipa bro. The more unalipa, the more chances zako zinakam za uweze kujibuyia bike ingine wewe mwenyewe. So juu umeget hiyo chance, wewe songa nayo mbele, si ndio? Moral bosi. Tafadhali wale wako huko nyuma ningependa kuambia kwamba tuko na mahasla wengi kutoka places mingi sana wako huko kwa stand na wote watakuwa sorted. Usikuwe na worry. Tutawasort wote.